Daktari bingwa wa magonjwa ya ndani hospitali ya Kisarawe Dr. Abbas Godian amesema wananchi wengi wameitikia wito katika kambi hiyo ya kibingwa, ambapo kwa wagonjwa wa magonjwa ya ndani pekee zaidi ya 200 wameonwa.
Kwa majina naitwa Dr. Abbas Godian, ni daktari bingwa magonjwa ndani wilaya, hospitali ya wilaya Kisarawe, na tupo hapa wilayani Kisarawe, hospitali ya wilaya. Tulikuwa na zoezi la madaktari bingwa kwa siku takriban tatu, na leo ni siku ya tatu ya zoezi hili, na mwitikio ni mkubwa, na tunashukuru sana kwa uelewa wa wananchi, wamejitokeza kwa wingi. Tumeweza kuhudumia mpaka sasa wateja takriban zaidi ya 400. Na kwa upande wangu katika kitengo cha magonjwa ya ndani tumehudumia mpaka sasa wagonjwa karibia 200 na kitu. Kwa hivyo tunashukuru kwa mwitikio wa wananchi na tunaendelea na zoezi hili, na mpaka sasa unavyoona nyuma yangu unaweza ukaona wateja bado wanasubiri huduma na huduma zinaendelea. Na kwa kweli tunashukuru wananchi walivyojitokeza, wamepata huduma, lakini pia wamepata elimu ya haya magonjwa. Si tu magonjwa ya ndani, kwa kuwasemea na madaktari wenzangu ambao ni madaktari bingwa, wakiwemo madaktari bingwa wa mifupa, madaktari bingwa wa upasuaji, madaktari bingwa wa kina mama. Kwa wateja wamehudumiwa katika nyanja zote hapa hospitalini.
Sawa, na ni magonjwa yapi ambayo mmeona ni yameongoza zaidi kwa wale ambao mmewapatia matibabu?
Na magonjwa yapo mengi ambayo tumeona kwa wananchi ambayo kidogo yanaongoza kwa hapa Kisarawe, lakini pia na pembezoni katika wananchi ambao tumewapokea. Magonjwa ambayo yanaongoza hasa hasa ni magonjwa ambayo ni ya mfumo wa msukumo wa damu, tunaita cardiovascular disease, hasa hasa magonjwa ya pressure, lakini pia magonjwa ya moyo wenyewe. Tumeweza kuhudumia, naweza nikasema baadhi ya kesi ni kama moyo kutanuka, wagonjwa wengi sana tumewapata wa shida hiyo, lakini pia tumechangia kwa kiasi kikubwa kuvumbua wagonjwa ambao walikuwa wanatibiwa kwa magonjwa ambao si tatizo lao. Kuna wagonjwa ambao walikuwa wanatibiwa kama kesi za TB, lakini tumekuja kuwachunguza hapa, tumegundua wana shida za moyo. Lakini pia kuna wagonjwa ambao kuwa na shida za muda mrefu za kupoteza fahamu. Kuna mgonjwa mmoja ambaye alikuwa anapoteza fahamu kila akisikia sauti ya redio kubwa, na ni mtoto mdogo tu wa shule. Kwa hivyo tumeweza kumng'amua, na lakini pia tumeshaanza matibabu, na mtoto huyo tunatumaini katika mwendelezo wa kumfuatilia ataendelea tu vizuri. Kwa hiyo magonjwa mengi hasa ni ya mfumo wa msukumo wa damu. So cardiovascular disease ndo nyingi sana kwa wilayani hapa, lakini pia kwa pembezoni, kwa sababu tunapata wateja pia kutoka mkoani Dar es Salaam. Kwa ushauri wangu kwa wananchi, elimu walioipokea katika zoezi hili la madaktari bingwa wasiishie hapo, wawape elimu wenzao, lakini pia tumewapangia tarehe za kliniki, wasiache kuja kuhudhuria huduma zetu, kwa sababu tukiwa tunafuatilia ndo matibabu yenyewe, tunaendelea kufuatilia hali zao. Kwa hiyo huduma waliopewa isiishie tu leo, iwe mwendelezo, ikiwemo elimu. Kama wamepewa elimu waelimishe na wengine, lakini pia matibabu walioambiwa kwamba ni ya mwendelezo wayasimamie na wahakikishe kwamba wanafuata ushauri wa madaktari bingwa ambao wamepewa.
Nao wagonjwa ambao waliopata matibabu wakatoa shukrani zao kwa hospitali ya Kisarawe kwa kuandaa kambi hiyo.
Bismillahirrahmanirrahim. Mimi naitwa Moshi Hemba Faume, natoka kijiji cha Mwenelumango, kitongoji cha Kwasi, Mango Kaskazini. Nashukuru kwa kuja kwangu hapo hospitalini Kisarawe. Namshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutoa wito huu wa kuja kufanya operation hapa ya ofa. Kwa juma lingine mimi nasema kwamba sio ofa, hii ni bure kabisa, kwa sababu kiasi tulicholipa hapa cha shilingi 50,000 hata kwa sehemu zingine na maana hospitali zozote, hata iwe hii tungekuja hapo nyuma tungelipa zaidi ya hela hiyo. Mimi nasema kwamba Samia Suluhu mitano tena. Na mie nazungumza hilo, naitwa Bwana Moshi Hemba. Nashukuru sana kwa shukrani yangu hizo na tiba nilizozipata kuja kufanya tiba hapa ya hernia. Nashukuru nimefanya tiba hiyo leo asubuhi saa 4 mpaka saa 5 nimetoka hapa, niko wodini hivi sasa hapa, wodi namba 2 upasuaji. Nashukuru madaktari wangu wote na wauguzi wa hospitali hii wananihudumia mimi, wa wote niliwakuta na watakaoingia tena. Mimi natoa shukrani zangu, tuko pamoja, wanafanya kazi, wanachapa kazi.
Juu wakazi wa wagonjwa tupo wengi sana hapa, zaidi ya 40 kwa leo, lakini wahudumu hapa wapo wachache. Wapo watatu tu hapa naona wanatembea, lakini kazi zote wanazifanya wao, wanapokezana hivi na vile. Tunaomba kwamba waongezewe wahudumu hapa wawe wengi, ili wafanye kazi, wachape kazi, na wao wakijisikia kwamba wakirudi nyumbani angalau wafanye kazi hata za nyumbani. Wakitoka hapa wanakuwa wamechoka sana. Kwa kweli naomba sana kwa Mheshimiwa Rais aiangalie hospitali yetu ya wilaya hii ya Kisarawe, wahudumu wachache.
Mimi naitwa Msafiri Mohamed Bonamali, natokea kata ya Msongola, mtaa wa Kitonga. Nimekuja hapa baada ya kusikia matangazo kwenye Channel 10 kuwa kuna ofa ya huduma za upasuaji, na mimi ndo nikaamua nije. Nashukuru baada ya kufika, kuanzia usajili ulikuwa ni mzuri sana. Baada ya kupata usajili tumepelekwa kwenye kucheki vipimo, hali ilikuwa nzuri. Hadi leo tumechukuliwa, tumekwenda kufanyiwa upasuaji na hatuchukua muda mrefu. Sasa hivi tumemaliza, tuko wodini hapa, tuna relax kidogo. Unaona, kwa sababu tunashukuru sana serikali yetu kwa kutupatia ofa, kwa sababu gharama ambazo tulizotajiwa kabla ya ofa zilikuwa ni kubwa sana, lakini haya mapunguzo yametusaidia sisi walala hoi. Tunaishukuru sana, tunashukuru manesi, tunamshukuru mganga mfawizi kwa maelekezo yake alikuwa anatuelekeza wakati wa usajili, mlipata. Na manesi wa upasuaji wako vizuri sana, na wahudumu wetu katika iwadi wanatuhudumia vizuri, wana bashasha nyingi, vichekesho vingi, maana unajisikia kama vile uko nyumbani. Kwa hiyo nashukuru sana kwa serikali yetu, waendelee na moyo huu wa kuwasaidia madhara yametusaidia sisi, na waendelee na wenzetu wengine ambao ni wala hoi wenzetu. Kwa hiyo sina mengi, nashukuru sana. Pia nashukuru kituo cha Channel 10 kwa kututembelea kuja kutujuza hali zetu. Pia nashukuru wafanyakazi wa Channel 10. Asanteni sana. Mungu awajalie.
Kutoka Kisarawe mkoani Pwani, Nelson Munema, Channel 10.